Shangilia vizuri maana anastahili. Amen, amen. Ya, tunashukuru tena Mungu kutupa nafasi hii kwa ajili ya kuweza kumwabudu, kumtukuza na kusikia anataka sisi tuenende namna gani katika maisha yetu ya kiroho. Amen. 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 Ambia jirani yako Yesu anakupenda. Mwambie Bwana anakujali, ndio maana amekuruhusu kuwa hapa. Mwambie yuko hapo kukuongeza siku za kuishi. Mwambie kwamba nakuandalia na ufalme wa milele. Amen. Tutagusia mambo madogo ambayo Bwana ameona vema kwamba tugusie mchana wa leo. Na kwa muda huu nashukuru baraza la kanisa kutupa nafasi hii kuweza kuitumia. Mungu awabariki wazazi. Tunashukuru mkutano wote mzima kuona Bwana ametuneemisha tena tuwe hapa mchana wa leo pamoja na wageni wetu. Amena. Amen. Tutaona kwa ajili ya visababisho vya mateso kugangania au sababu zinazosababisha mateso kutugangania. Tutagusia kidogo kuhusu sababu za msingi zinazosababisha changamoto kuweza kutugangania. Amen. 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 Sababu za mateso, sababu za changamoto, sababu za magumu, sababu za shida kukungangania au kutungangania. Maana huku tunaishi na tuna adui ambaye analeta changamoto, analeta mateso, analeta shida kwetu. Na zile shida inafika wakati mwingine zinaweza kutungangania. Zinaweza kuwa kama vile njoo chakula chetu. Zinaweza kuwa kama njoo sehemu yetu ya maisha. Yale mateso inaweza ikafika kipindi inakuwa kama vile njoo chai yako ya kila wakati. Yanapoletwa, yanaletwa na adui. Mungu wetu atusaidie. Tutaona kwa nini mateso yanatuambatana. Mateso, tuko kole na mateso. Twende kushoto, mateso yako pale. Twende kuume, hatuwezi kuyakwepa. Mbele na nyuma, vita viko pale. Changamoto ziko pale. Amen. Amen. Kitu ambacho unapaswa kujua kama vile kiingilio chetu kwa somo letu, hakuna changamoto ama mateso ambayo unayapitia ambayo hayana expired date. Hakuna, narudilia, mateso au changamoto au shida ambazo mwanadamu anazipitia ambazo hazina mlango wa kutokea. Zinapoingia kwenye mlango huu, kuna na mlango mwingine ambao Bwana anauandaa ili yale mateso yapitie. Na mateso yanapokuwa kwako sasa kama chai, kama sehemu ya maisha yako, Ina maana kuna vitu vinasababisha. Amen. Hali yako unayoipitia leo, zile challenges ambazo nakutanana nazo leo, shida zote ambazo zinakupata leo, ninakuambia kwamba hizo shida zina na mlango wa kutokea. Zinaweza kukupata leo, lakini huyu Mungu hawezi kuruhusu kwamba ziwe njoo iwe sehemu ya maisha yako siku zote. Anaruhusu zikupate kwa sababu umemwamini, na kila aliyemwamini ni lazima atapitia moto, atapitia mateso, atapitia shida kama vile na yeye amekwenda kuzipitia. Na kila shida, ikiwa ni ugonjwa, ikiwa ni watoto kukusumbua, ikiwa ni ndoa yako kuna mambo hayaendi, ikiwa katika ujana wako kuna vitu unatamani, unaomba, lakini hauoni matokeo mazuri. Kila jaribu, kila shida, kila changamoto inapita kwenye meza ya mbingu, na Bwana anairuhusu ije kwako, na baadaye anaona kwamba ikufike eko, ila itapita. Amen, amen. Amen, amen. Bwana wetu hawezi kuruhusu ile shida ambayo itanipata, itakupata, ulie hata na kufika kusema uamue kumtukana Mungu. Anairuhusu ije kwako, lakini tena anaandaa na mlango wa kupitia. Changamoto yeyote ile haitoki kwa Mungu, na ikitoka kwa Mungu, Mungu ana shabaha. Ikitoka kwa Mungu ni kipimo kwako. Inapotoka kwa adui ni mashambulizi ya kutaka kukumaliza. Tusome maandiko. Tuone Wakorinto wa kwanza, kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura 10 na ule mstari wake wa 13. Biblia inasema nini? Wakorinto wa kwanza.
Waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wakorinto sura yake ya 10 na 13. Anasema hivi: jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea, ili muweze kustahimili. Amen.
Amen, amen. Hata kama ni utasa unafika kwako, tumbo linafunga kabisa. Kuna magonjwa unayapitia, kuna hitaji lishakuwa kama mwiba kwako. Kuna mambo mengine yanafika katika maisha yetu yanakuwa kama vile milima inatuinukia. Neno la Mungu linasema hata yanafika kwetu, hata yaje namna gani, eti Bwana ana uwezo wa kufungua mlango tena na yale matatizo yanaondoka. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Kuna shida zingine wewe mwenyewe unaweza ukajipiganishie. Unaweza ukaamua kwenda hata kwa wafumu. Unaweza kuamua hata ni viache vya Mungu. Unaweza kufanya maamuzi mengine, unaweza kwamba ndio jibu, na ile matatizo Itakuwa iko pale pale tu. Hakuna sehemu tunaweza kukimbilia mateso. Mwanadamu yeyote ule aliyeumbwa na hii ngozi na ana pua ambalo linaangalia chini, mwanadamu ambaye anakula chakula, mwanadamu ambaye ana damu na maji, huyo mwanadamu kwamba mateso, changamoto hazina budi kuja kwake. Lakini zinapokuja eti awe na matumaini kama anamwamini Bwana, anamtegemea Bwana, kama Bwana ana uwezo wa kufungua mlango mwingine na yale yanapitia. Tukisoma katika Wakorinto ule ule wa pili, kitabu kile cha Wakorinto wa pili 4 mstari wa 4, Biblia inasema nini? Wakorinto wa pili 4:4. Neno la Mungu linasema nini? Msomaji kwa haraka.
4:4 wa Korinto wa pili anasema hivi, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini.
Achia hapo hapo kwa ajili ya kukomboa muda. Eti ikiwa hauwezi kuona mlango wa zile shida ambazo unazipitia, kwamba mlango uko pale wa kupitia, eti muda huo yule Mungu wa dunia hii, hiyo wakati amekupofusha, amekufunga macho usione sehemu ambako kuna mlango. Huyu Mungu wa dunia ni nani? Ni Shetani. Shetani wakati anatupofusha, wapendwa, hatuwezi kutambua kwamba kuna mlango, kuna njia, kuna teknisite ambayo inaweza ikafanyike na tunatoka katika yale mateso ambayo tunapitia. Ndani ya hiyo hiyo changamoto ambayo unapitia, Bwana anasema mwa hiyo hiyo changamoto muko na mlango. Amen. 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 Hiyo hiyo changamoto. Mwingine labda ni magonjwa. Hayo hayo magonjwa ambayo uko nayo, huo huo ugonjwa, eti ukimtumia Bwana kuna na mlango hapo hapo mwa hiyo magonjwa. Bwana yuko hapo kukupatia ushuhuda. Amen. Maushuhuda ngapi tunasikia? Watu walikuwa washaliliwa, washakata tamaa, jamani, nakata tamaa. Ye mwenyewe alishaona kwamba hakuna kingine. Lakini Bwana anashuka, analeta tena matumaini pale. Mungu akitaka kuokoa Israeli hakuhitaji aimpoti silaha itoke Russia. Mungu akitaka kuokoa taifa la Israeli, ile ile fimbo ambayo Musa alikuwa nayo pale, ile ile ndio imeleta, imetoboa njia ile ile. Amen, amen. Hawakukuwa wanajua kwamba ile fimbo inaweza kuwa ya zamani, lakini ile ile fimbo ndio ilikuwa mlango. Amen. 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 Yesu wa neema. Akitaka kumponya yule kipofu, ule ule udongo Yesu alikuwa anasimamia eko, ule ule udongo kipofu mwenyewe naye alikuwa anasimamia ako, ule ule udongo ndio ulitoka ako dawa la kumfumbua macho. Ndio ule ule Yesu tu ametema mate akatengeneza ikawa na dawa. Ina maana katika changamoto zote tunapitia, wapendwa, siri ni kwamba ndani ya ile changamoto, kama unakaa unafikiria kwa nini hiki kitu kiningangane sana, itafika sehemu Bwana atakufunulia kwamba hii Ya kupita, na takupa siri ufanye nini. Acha, kuna mtu ambaye aliishi katika shida sana. Huyu mtu maisha yake yakawa kila wakati hiki kinaingia, kesho hiki kinaingia, kesho yake hiki kinaingia. Ikiwa ni vifo, umaskini, mateso ya kila aina, huyu mtu ikaonekana na kuwa kama shamba ya mateso. Na huyu mtu ilifika sehemu akaambia familia yake kwamba mimi, alikuwa ni Mkristo, akaambia familia yake, alitoka kwenye dini ya Uislamu akamwamini Yesu. Baada tu ya kuamini, kukakuwa hiki kinakuja kinaingia, hiki kinakuja kinaingia, hiki kinaingia, hiki kinaingia. Akaamua kuambia familia kwamba anaona arudi ambako amekwenda kutoka. Na kukakuwa neema ambayo ameipata kupitia chumba cha maombi kimoja. Mtu mmoja akaonyeshwa na Mungu kwamba kuna rafiki yangu ambaye anataka kunitoroka. Haraka sana mpelekee sauti ya faraja. Na yule mtu akapewa message ambayo amepewa kwenda kupeleka kwa yule mtu. Ilikuwa ni message gani? Kwamba wewe wakati uliamua kunifuata, ufalme wa kuzimu, ufalme wa giza haukufurahia jambo lile, nao umeandaa mashambulizi kwa ajili yako ili ifike sehemu ukate tamaa. Na sasa kwa kuwa wewe umefanya maamuzi mazuri na tangu leo uko rafiki yangu, siwezi nikakuacha. Haya unayoyapitia ni ya muda tu. Sauti ikaja kusema kwamba kuna sehemu umeacha mlango wazi, ndiyo maana hata kama umekuja kwangu, hata kama umekuja kwangu, kuna nafasi imebaki wazi, ndiyo maana unayapitia pitia haya. Sauti kasema ajiangalie. Mjumbe akarudi, akaangalia ni nini atengeneze, nini amemkosea Mungu. Hakuona jambo lolote lile. Na huyu alikuwa ni mama. Akajicheki, akaitisha watumishi wa Mungu, akatengeneza maisha, lakini kaonekana kwamba ile hali iko pale pale na amekwisha kupewa ujumbe wa Mungu. Mungu akamtuma tena mtumishi wake, akamwambia kuna jambo ambalo amelifanya wakati angali kijana, na hilo jambo hakuwahi kuwahi kulitengeneza. Ndio kuna sehemu huyu adui anapitia, na kama hajakumbuka jambo hili alitengeneze, changamoto zitakuwa naye siku zote. Akajiuliza, akaangalia, hakuna kitu alikumbuka, mpaka Mungu wa neema alifikia kumwambia. Na alipokumbuka, mlango wa neema ukapatikana kwake. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen.
Amena.
Sababu ya kwanza ambayo inatufanya sisi mateso yatung'ang'ane iko katika kitabu cha Hosea 7 na mstari wa kwanza. Hosea 7 mstari wa kwanza. Na ni hii ninatoka kuleta mfano. Ni kukosa moyo wa toba. Wakati unakosa moyo wa toba, mateso yatakung'ang'ana. Huyu dada, huyu mama katika ujana wake aliwahi Aliwahi kutenda mambo ya zinaa sana, mambo ya washerati sana, aliua, alifanya hiki na hiki, alikuwa malaya wa kupindukia. Na katika matengenezo yake kuna mambo hakuwahi kusema, kukiri kwa kinywa wakati alitengeneza alipomwamini Yesu. Kumbe kuna jambo aliwahi kutenda kwa baba wa watu, huyo baba bunyumba bwake bukaisha juu ya uzinifu wa huyu dada. Hii jamaa ikaonekana huyu mama ambako alikwenda akahangaika sana na watoto alipoachwa na bwana yake. Sasa huku yeye akakomaa, yule dada akafika kiwango akaolewa, basi kafika kipindi akaamini Yesu, anakuwa mfamilia ya Wakristo. Wakati alitengeneza mambo mengine, kumbe hiyo doa hakuisemaka kwamba kuna bunyumba wa watu wenye alivunjaka, ikawa ndio source ya shetani kupitia kumletea mateso. Na Bwana alipoleta sasa ufunuo kwake kwamba katika yote umekwenda kukiri, haujawahi kusema hii dhambi. Na alipoitisha watumishi wa Mungu, alipokuwa wazi kwa hilo jambo, na kukawa kukomeshwa kwa zile changamoto ambazo zilimngangana katika maisha yake. Hosea anasema nini? 7 mstari wa kwanza.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Wakati nitakapokumponya Israeli, ndipo yafunuliwapo maovu ya Efraimu na ubaya wa Samaria, maana wanatenda uongo, na wevi huvunja nyumba za watu, na kundi la wanyang'anyi hushambulia nje. Amen.
Amen. Dhambi hufungua mlango wa ibilisi kuweza kutushambulia. Mashambulizi mengine unaweza kuyaona kama ni ya kawaida, kumbe kuna dhambi uliwahi kufanya haujawahi kuitengeneza. Hata kama uko Mkristo, ninakuwa mlango wa mashambulizi kukung'ang'ana. Tutazame mioyo yetu na tutafute kuwa na mioyo ya toba. Kuna kuungama na kuna kabisa kukiri na kuingia katika toba. Toba ni tofauti na ile tunaita Jumapili watu waje mbele waje watengeneze. Sio ndio toba. Toba ni kufanya maamuzi ya kujitenganisha na dhambi. Ulikuwa mlevi, unapita unaamua tangu leo mimi ulevi naacha maisha yako yote. Kuna kitu uliwahi ulikizoea kukifanya, unaamua kwa hasira, kwa makali sana, ili umpendeze Mungu wako. Kuna dhambi tunafanya leo, kesho yake tunazirudilia. Maisha yanakuwa kama maisha ya kuzoea dhambi. Siyo ndio toba. Unaweza ukaita watumishi wa Mungu wakuombee juu ya msamaha, juu ya dhambi fulani, na hautaipata toba ndani yako. Tunaipata toba wakati tunafanya maamuzi ya kujidisconnect, ya kuacha yale ambayo tulikuwa tunayafanya mpendezi Mungu. Tunasema haya tangu sasa, kwa heri na sisi. Toba inapata nafasi katika maisha yetu, na ile toba ndio connection yetu ya kutufungulia baraka toka Mungu. Amena. Ikiwa kama ni baraka za uponyaji tunazipokea kwa sababu tuna moyo wa toba. Baraka za mafanikio tunazipata kwa sababu tuna moyo wa toba. Unaweza ukatoe sana mwa hii kanisa, kila siku unatoa. Unaweza ukasaidia maskini wote wa Afrika. Unaweza ukafanya mema kwa watu. Kama hakuna toba ndani yako, yale yote unafanya iko bure. Itafika sehemu unaweza uwe mtoaji wa chakumi mzuri, lakini kama kuna dhambi ambayo unaizoea, uliwahi Haujawahi kuitengeneza. Ile dhambi inaweza kusababisha usione matunda mazuri ya uaminifu wako wa kutoa zaka. Toba ni mlango mmoja ambao unasababisha tuwe wenye kushambuliwa kila wakati. Mateso yatungangane, shida zitungangane, maana dhambi inafanya mlango wa wazi, na shetani anapoingia sasa analeta hiki, analeta hiki, analeta hiki. Mungu wetu atusaidie.
Amen.
Kuna soko, nilisoma kitabu kimoja nikakuta kimeniambia kwamba kuna soko ya kundi la hatima ya mwanadamu, na hiyo soko iko katika ufalme wa giza, kwenye ulimwengu wa giza. Waliandaa soko zinazoshughulikia hatima za wanadamu. Hatima za wanadamu, Kiswahili kia hatima tukibadilishe kwa namna gani?
Kiingereza ni destiny.
Destiny ya mwanadamu. Hii soko iliundwa kwa sababu ya wale ambao wanampenda Mungu. Ilionekana mwanadamu baada ya kumwamini Yesu Kristo, hatima yake, destiny yake, au huko ambako anaendea ni mambo mazuri. Wote waliomwamini Yesu wanaendea mambo mazuri. Future yao ni ili siku moja wamulaki Yesu. Future yao ni siku moja wafurahie katika uzima wa milele. Future yao ni kwamba wao washindaji. Uko mbele ni kwamba wamsifu na kumtukuza Mungu. Sasa kuliandaliwa soko ya kuvuruga hatima za waamini, na hii soko inatumika saa 24 ili kuangalia nani ambaye anainuka kiroho. Huyu ambaye yuko na cheza cheza sana, huyu angali na urafiki na sisi au nini? Wako wanaangalia angalia wapitie wapi walete mateso kwako, ili yale mateso yafikie kukukatisha tamaa ya kumpenda huyu Mungu. Mungu atusaidie.
Amen.
Hatua ya pili, Isaya kile kitabu cha sura ya 5 mstari wa 13. Biblia inasema nini haraka? Isaya 5:13.
Tunasoma Isaya 5:13, Biblia inasema, kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa, na watu wao wenyewe wenye cheo wana njaa, na wengi wao wana kiu sana. Amen.
Amen. Neno la pili linalosababisha tushambuliwe sana na hizi shida zitungangane, eti wakati mwanadamu anakosa maarifa. Maarifa ni nini? Ni uvumbuzi. Maarifa ni neema pekee ya mtu wakati iko kwenye hali fulani afikie kujitambua na kujinasua, kujua kwamba niko katika hali gani. Maarifa ni akili ya ziada ambayo inakuja kwa mtu kujitambua, kujitafuta, kujijua, kujicheki. Haya ambayo napitia, je, njoo kikombe changu? Leo hii hali niko ndani, je, njoo jinsi Mungu anataka? Sasa akili ya ziada inafika kwako, inakuwa kama vile unatolewa mkauchu, msashe ulikuwa unafunikwa. Ndio maarifa. Eti wakati hauna maarifa hauwezi ukaachane na mateso. Mateso yatakungangana katika maisha yako yote. Hakuna jambo tafanya ambalo utaona kwamba ni unafurahia, una enjoy. Hauwezi ukaenjoy wakati hauna maarifa. Maarifa ni nini? Mungu sasa amelituma neno. Neno la Mungu ndilo linatupa maarifa. Amen, amen. Tunapata maarifa ni baada ya kulipokea, kulisikia neno la Mungu. Ili neno la Mungu ndio linatufunulia kusema kwamba Mungu anataka tuishi hivi.
Mungu anafurahia haya. Mungu wetu hataki haya. Wakati tunakuwa na ule ujuzi, ule utambuzi, neno la Mungu wakati napata nafasi ndani yetu, tunayapata maarifa. Lile neno ndio wokovu wetu, lile neno ndio uponyaji wetu, lile neno ndilo kumwambia shetani kwamba hapa hauna nafasi. Amen, amen. Kama hauna neno la Mungu, hautajua kuomba Mungu, kung'ang'ana katika maombi. Kuna shida ingine inakuja, inakubidi ung'ang'ane katika maombi. Kama ni maombi ya kawaida unafanya, unatoka kwa hiyo step, unaingia kwenye hatua za mafungo, unatoka kwa hiyo step, unaingia hata habari za wengine wanaenda hata mbali kukumbuka vyumba vya maombi kama ni wapi. Wawakumbuke watu wanafanya mafungo kwa sababu ulishaona neno la kuambia hapa uko kwenye hatari. Amen, amen. Amen, amen. Maarifa hauwezi ukayapate kama hauna neno ndani lako. Maarifa hatuyapati kwa kusoma. Hata una madigrii ulisoma sana. Watu wako pale na madigrii lakini umaskini uko nyuma yao. Watu wako hapo wana mali lakini zile mali haziwezi zikawape maarifa. Maarifa tunayapata ni katika neno la Mungu. Amen. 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 Zaburi 74 mstari wa 20. Biblia inasema nini? Zaburi 74 mstari wa 12.
74 mstari wake wa 20 inasema, nilitafakari agano, maana mahali penye giza katika nchi pamejaa makao ya ukatili. Amen.
Amen. Amen. Neno la Mungu ndiyo nuru ambayo inakimbiza giza. Amen. Neno la Mungu ndiyo baraka zetu. Huyu alionekana, Zaburi aliona kwamba huyu ni Daudi, kwamba mazingira ambayo alikuwa ndani yalikuwa yenye kufunikwa na giza. Wakati alipomkosea Mungu, ikaonekana kwamba hakuna chochote anaweza kukifanya kiwe katika matokeo mazuri. Amen, amen. Hatua ya tatu kwa kumalizia, tusome kitabu kile cha Waefeso 6 mstari wa 16. Biblia inasema nini? Hatua ingine ni kwamba Waefeso 6:16, Biblia inasema nini?
6:16 inasema, zaidi ya hayo yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Amen.
Amen. Sababu ingine natuma mateso ya tungangane ni kushindwa kujua kwamba kuna mishale ambayo inaandaliwa kila wakati na adui kutuchoma. Amen. Wakati Mungu shetani anakufunga huo ufahamu kwamba kuna mishale ambayo iko hapo kukuchoma, utaishi katika mateso siku zote. Mshale unaweza ukapigwa kwa karibu, unapata mtu na unamuumiza. Mshale ni kitu kinapigwa hata kwa umbali, wanaurusha, unaenda kwenda kumalizana kule. Mshale uko kama vile kama kartushi, kama lisasi. Ndio maana katika Waefeso hapa neno Paulo anasema kwamba tuzivae silaha zote za Mungu tupate kupigana, kushindana na hizi hila za nani? Za mwovu shetani. Maana shetani iko hapo kurusha mishale, na ile mishale itufanye tuishi katika mateso.
Mishale ya shetani inakuja itutoe katika furaha. Na kwa nini Paulo alitumia habari za mshale? Kwa sababu aliona mshale, shetani hata iko mbali anaweza kuutuma, unatoka hata Afrika unakuja kukupiga hapa. Kuna watu wengine wale wale ambao wanasaidia zile zile pesa wanawasaidia. Sijakwambia uache kusaidia watu, zile zile pesa ndio wanaenda nazo kwa wafumu. Unasaidia mtu pesa zile zile anaenda nazo kwa wafumu ili akutupie mshale we mwenye ulifanya matendo mema. Kwa hiyo eti tuzivae silaha zote. Hawakusema silaha moja, na hizi silaha ni ziko hapo, sitazitaja. Amen, amen, amen. Vaa silaha zote. Upendo ni silaha nayo uivae. Amen, amen. Tenda mema kwa watu, uwe mwaminifu kumtolea Mungu, uwe mwaminifu kuja kwenye ibada kumwabudu Mungu. Watu wana masababu, wanajawa masababu. Ikifika tu hii siku ya Mungu, ikifika siku ya posho ya maombi, ndio masababu zinayala. Mwingine anajikaza na kuja kwa maombi, hata mwili unauma, kwa sababu anajua huko huko yale ambayo yanamfanya mwili kuuma ni mshale. Sasa huku ndiko kuna mlango, huu mshale upitie. Amen, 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 amen. Ninakuhimiza kwamba kuna mishale ambayo iko pale itufanye tuishi katika mateso, lakini hiyo mishale kama hatukuvaa silaha zote za vita itatupata na itatumaliza. Neno lingine ukisoma katika Zaburi 16 mstari wa 6, neno lingine Zaburi 16 mstari wa 6, Biblia inasema nini?
Nasoma kwa jina la Yesu. Kamba zangu zimeniangukia mahali pema, nami nimepata urithi mzuri. Amen.
Amen. Amen. Amen. Shida nyingine ambayo inatufanya mateso yatung'ang'anie, urithi wa ahadi za kibinadamu. Kuna watu wengine, kuna vitu walirithi vya kijamaa, vya kizazi. Vile vitu vinawasababishia mateso hata kama wako ndani ya Yesu. Hawajakuwa deconnected na vile vitu ambavyo wamevirithi. Kuna kurithi vitu vizuri na kuna kurithi vitu vibaya. Watu wengine katika Ukristo waliona tu, waliamini, kumbe kuko shamba yenye balisemaka mujamaa, wakati kama kambo alikufaka, baba alikufaka, bakasema na wewe bakugabulie kipande kwa ile shamba. Kumbe ile shamba baba yako mkuipataka, hakuipataka mnjia nzuri. Alipiganaka mipanga kunyang'anya shamba ya watu. Na wewe sasa na kwa kufika wakati hayuko juu, uko mkubwa, hata uko Ulaya, uko wapi, banasema jamani, nasema kila mtu atagabuliwa kwa kipande, na wewe unapata ile kipande. Umeingia kwenye urithi ambao source yake ilikuwa mbaya, kumbe ni mlango wa mateso yako. Kuna vitu vingine tumevirithi vya kijamaa, vile vitu vinaendelea kutuletelea mateso, kutungangana. Hatuwezi kuwa na furaha katika ndoa, hatuwezi kuwa na furaha katika maisha. Hata tunamtumikia Mungu, tunajitoa kufanya vya Mungu, lakini tuko tu hapo hapo. Hatuwezi kuwa na furaha ya utumishi tuko tunafanya. Amen, amen. Tunapoangalia wengine kwa TV, Tunaona wenye kubarikiwa tunasema kwa nini hao watumishi wengine wako wenye kubarikiwa? Kuna vitu ambavyo unaweza ukarithi, inakuwa mlango wa mateso yako. Urithi mzuri tunaupata ni kwa Mungu. Amen. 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 Urithi mzuri unatoka katika ahadi za Mungu. Kuna vitu Mungu anakuahidi, na vile vitu ambavyo amekwenda kukuahidi unakuwa ni urithi wako. Urithi wetu wa kwanza ni kwamba Yesu Kristo alikubali kupigwa, alikubali kudharauliwa, alikubali kutukanwa ili sisi tuitwe wana wa Mungu. Amen. Ikawa chimbuko ya kupata urithi wetu na sisi tuwe wamoja wa wapi? Wa wana wa mbingu. Amen. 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 Mlango wa kuingia mbingu ulifunguka kwa kupigwa kwake, kwa kudharauliwa kwake. Hapo tukapata neema ya kuwa warithi wa mbinguni na sisi. Huo ndio urithi mzuri. Uko mubya Mungu na unaendelea kumuogopa Mungu, ni urithi mzuri. Urithi wa kujitoa kusoma neno la Mungu, urithi wa kutamani kuomba, urithi wa kutamani kufanya mema, urithi wa vitu mbalimbali. Kaa chini, angalia ulipewa kitu gani na jamaa ambacho ulizisha ile kitu kilipatikana kwa njia gani. Kuna vitu vya kizazi ambavyo na sisi tunapewa. Unafurahia juu uko first born, unafurahia, kumbe vile vitu chimbuko yake haikukuwa nzuri. Angalia vizuri, na vinasababishia mateso siku zote. Lakini ninakuja na neno kusema kwamba wapendwa, changamoto ikiwa zinatungangana ni kwa sababu hatuyacheki maisha yetu. Amen. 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 Angalia haya unapitia yanasababishwa na nini? Kuna hali zingine, fika sehemu sema mimi nakatai hali, sio chakula changu cha kila wakati. Kuna hali zingine, fika chubuka hata magoti, kwa sababu tuna yeye ambaye anaweka mlango pasipokuwa na njia. Amen. Mungu atubariki na alibariki neno lake. Amen.